Baba, Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie baba, uishi maisha marefu ili uone baraka ulizotuombea na unazotuombea usiku na mchana. Sisi watoto wako tunatamani ndoto zako zitimie ulizotuahidi sisi. Na hizo ndoto zako ulituahidi kwamba tutazitimiza sisi. Baba, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu ili uone mafanikio kwa wanao. Baba, tunazidi kusonga mbele, hatutokata tamaa baba, kama ulivyosema tusikate tamaa. Ushauri wako tutauendeleza na kuufanya kwa ufanisi siku zote za maisha yetu baba. Baba, asante kwa kutulea katika maadili mema ya utakatifu baba. Asante sana baba Mnyakyusa, mtu wa Mbeya.
Mama kipenzi chetu, wanao tunakupenda sana, pia na jamii inayokuzunguka pia yote tumesikia kwamba nao pamoja wanaungana na sisi. Kiukweli unaitumikia jamii kwa weledi. Mama, umetulea vema na kutufunza maadili ya Mwenyezi Mungu na yake Mungu pia. Kila kijana na kila mmojawapo ambaye anakujua amepata neema na kibali kutoka kwako na kumfunza aliyo mema. Mama, Mwenyezi Mungu akubariki, akupe maisha marefu mama. Kiukweli sisi tuna furaha kuwa na wewe mama yetu. Furaha yetu ndio furaha yako na furaha yako ndio furaha yetu. Udumu milele mama. Mama.
Kamanda, askari wangu, shujaa. Kiukweli umefunza vyema jamii ya Kitanzania na bara zima la Afrika. Wewe ni mfano kwa wengine. Kamanda, jinsi ninavyokuona, Mwenyezi Mungu atimize ndoto zako. Mwenyezi Mungu akufanikishe kila uendako, uingiapo na utokapo. Mungu akubariki. Wewe uwe ni njia, wewe ufungue njia mahali popote pale panaposhindikana. Mwenyezi Mungu akupe mafanikio na kuongezee uhai. Shujaa wetu katika familia, katika jamii, majirani, kiukweli pokea maua yako. Ndio maana tumekupa pongezi na cheti kikubwa sana chenye hadhi kubwa cha kimataifa. Hongera General, hongera President Mwaimaha, rais wetu, kiongozi wetu, mshauri wetu, unatushauri vyema siku zote. Naam, furaha yangu ndio furaha yako.
Ah, rafiki yangu, mshikaji wangu. Ah, na furaha sana nikikuona kwa kweli. Mimi kwa kweli sifa hizi ni zako zote. Waposema wewe ni mama wa taifa hawakukosea kabisa. Kiukweli umebeba mtima wa moyo wa kijana mmoja wa Kitanzania, jinsi anavyokupenda, jinsi anavyokujali. Tafadhali beba maua haya yote, kijana wetu anazidi kung'ara na kupendeza. Kiukweli mshauri vyema, kiukweli fanya maajabu ambayo
utaleta manufaa makubwa katika familia yake. Mama watoto, unaijua kutunza na kulea. Kikweli taifa lipate fahari sana kuwa na wewe, mama wa taifa.
Naam dada, dada yangu kipenzi, kiukweli umebeba msalaba, unatosha sasa. Kikweli nikupe maua yako na kupongeza sana. Endelea kuwa na moyo wa upendo, kuwa na hekima sehemu yoyote uwapo na sehemu yoyote uendako. Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie mafanikio tele katika life yako. Nakupenda sana dada, sio mimi tu, mdogo wako pia nakupenda, baba na mama nakupenda pia. Kiukweli sifa zako huwa haziishi tukianza kueleza juu ya.
Usichoke kupambana, pambana, pambana sana kijana. Kikweli wewe katika familia ni mtu pekee sana ambaye unategemewa sana sana sana. Hivyo basi inabidi upambane vya kutosha, ujenge taifa vya kutosha. Taifa la Tanzania linakutegemea na familia pia inakutegemea. Usichoke hata siku moja, usiku na mchana, pambana. Wewe fanya maisha yako na jali maisha yako ili yasonge mbele. So kiukweli wewe ndio uwe tabasamu ya mama yako na baba yako na ndugu zako pia. Kiukweli wewe ndiye kaka uliyebaki nyumbani kwa kweli kwa sasa. Pambana sana vya kutosha, fanya kazi usichoke, mtumikie Mungu vya kutosha. Mungu ndio kila kitu katika maisha yako, usije ukamwacha Mungu hata siku moja.